Wadau wa mchezo wa baiskeli nchini wamehimizwa kuunga mkono mchezo huo kwa kuwa husaidia kujenga afya ya mwili pamoja na kutangaza utalii wa ndani. Wakizungumza na TBC jijini Dar es Salaam, baadhi ya waendesha baiskeli wamesema mwaka huu wamejiwekea mikakati mbalimbali katika mchezo huo.
Baiskeli kama baiskeli ni chombo ambacho ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo tunaendelea kuendelea na kampeni yetu ya mti kwa umri ambayo tutaendelea kupanda miti. Kwa mfano mwaka jana tuliweza kupanda miti 11,000. Kwa hiyo mwaka huu tunaendelea kupanda. Kwa hiyo hiyo ni lengo mojawapo ambalo tutaendelea kulifanya. Lakini kama nilivyosema kwamba tutaendelea kuhamasisha mchezo wa baiskeli kama kifaa kwa ajili ya afya. Wengi tunafahamu kwamba magonjwa yasiyoambukiza tiba yake mojawapo ni ufanyaji wa mazoezi. Magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu, haya yanaweza yakaondoka kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaendelea kufanya mazoezi kuhamasisha Watanzania ili waweze kupenda mchezo wa baiskeli.
Kwa sababu mchezo wa baiskeli una manufaa makubwa sana. Unatusaidia kujenga afya, unatusaidia kwenye swala zima la utalii. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wote pia wapende baiskeli, wajueni tuwe tunaendesha baiskeli kwa pamoja.
Nawashauri watoto wenzangu waje huku, wala wasiogope magari, waje huku tuendeshe na sisi na wazazi pia. Wawaachie watoto wao huru waje waendeshe baskeli na sisi.
Mwaka jana waendesha baiskeli hao walifanikiwa kufika Butiama na kuhamasisha utalii wa ndani ikiwa ni kumbukizi ya siku ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.